Swahili Speaking Practice with a Story. Today's story is a funny one with a surprising end. Please welcome to listen, learn and practice speaking Swahili language. Hadithi hii inaanzia katika mji mmoja wa Afrika wa wafanyabiashara maarufu. Katika mji mmoja wa Afrika wa wafanyabiashara maarufu. Mmoja wa wafanyabiashara hao aliyejulikana kwa jina la Mapesa, aliyejulikana kwa jina la Mapesa, aliamua kusafiri. Aliamua kusafiri ili akauze ng'ombe wake. Aliamua kusafiri ili akauze ng'ombe wake. Alitoka mapema alfajiri. Alitoka mapema alfajiri. Hadithi hii inaanzia katika mji mmoja wa Afrika wa wafanyabiashara maarufu. Mmoja wa wafanyabiashara hao aliyejulikana kwa jina la Mapesa aliamua kusafiri ili akauze ng'ombe wake. Alitoka mapema alfajiri. Alitaka kukuza biashara yake. Alitaka kukuza biashara yake. Alifikiria namna ya kuwa na faida kubwa zaidi. Alifikiria namna ya kuwa na faida kubwa zaidi. Alikuwa na ng'ombe wawili tu. Alikuwa na ng'ombe wawili tu. Alikuwa akijiuliza. Alikuwa akijiuliza mara kwa mara. Awauze au asubiri. Alikuwa akijiuliza mara kwa mara, awauze au asubiri. Alianza kufikiri. Alianza kufikiri. Nisipowauza watazaa. Nisipowauza watazaa. Ndama nao watazaa. Ndama nao watazaa. Alitaka kukuza biashara yake. Alifikiria namna ya kuwa na faida kubwa zaidi. Alikuwa na ng'ombe wawili tu. Alikuwa akijiuliza awauze au asubiri. Alianza kufikiri, nisipowauza watazaa. Ndama nao watazaa. Hivyo aliamua kubadili mawazo yake akageuka nyuma. Hivyo aliamua kubadili mawazo yake akageuka nyuma na kuanza kurudi nyumbani. Na kuanza kurudi nyumbani. Akiwa njiani kurudi nyumbani, aliona kiatu kizuri sana. Akiwa njiani kurudi nyumbani, aliona kiatu kizuri sana. Uzuri wa kiatu ulikuwa hauelezeki. Uzuri wa kiatu ulikuwa hauelezeki. Alikiangalia kile kiatu kwa muda kisha akasema. Alikiangalia kile kiatu kwa muda kisha akasema. Hivyo aliamua kubadili mawazo yake, akageuka nyuma na kuanza kurudi nyumbani. Akiwa njiani kurudi nyumbani, aliona kiatu kizuri sana. Uzuri wa kiatu ulikuwa hauelezeki. Alikiangalia kile kiatu kwa muda, kisha akasema. Kiatu hiki ni kizuri, lakini kiko kimoja tu. Kiatu hiki ni kizuri, lakini kiko kimoja tu. Hakina maana kwangu. Hakina maana kwangu. Alitafuta kingine kando, lakini hakuona chochote. Alitafuta kingine kando, lakini hakuona chochote. Hivyo aliamua kuondoka. Hivyo Aliamua kuondoka. Hakuona umuhimu wa kukibeba. Hakuona umuhimu wa kukibeba kwa sababu asingeweza kuvaa kiatu kimoja. Kwa sababu asingeweza kuvaa kiatu. Kwa hiyo alichukua ng'ombe wake na akaacha kiatu. Kwa hiyo alichukua ng'ombe wake na akaacha kiatu alipokikuta. Akaacha kiatu alipokikuta. Alipokwenda mbali kidogo, akakuta kiatu kingine. Alipokwenda mbali kidogo, akakuta kiatu kingine. Akagundua kuwa kiatu ni kimoja katika jozi. Kiatu ni kimoja katika jozi. Mapesa alishangaa. Mapesa alishangaa. Alifikiria kama angechukua jozi ingekuwa imetimia. Kama angechukua jozi ingekuwa imetimia. Kwa hiyo alichukua ng'ombe wake na akaacha kiatu alipokikuta. Alipokwenda mbali kidogo akakuta kiatu kingine. Akagundua kuwa kiatu ni kimoja katika jozi. Mapesa alishangaa. Alifikiria kama angechukua jozi ingekuwa imetimia. Aliamua kumfunga mbuzi katika mti jirani na barabara. Aliamua kumfunga mbuzi katika mti jirani na barabara na akakiweka kiatu kando ya ng'ombe. Akakiweka kiatu kando ya ng'ombe. Kisha akarudi kuchukua kiatu. Kisha akarudi kuchukua kiatu alichokiona. Kisha akarudi kuchukua kiatu alichokiona njiani. Alipofika hakuona chochote. Alipofika hakuona chochote. Alijaribu kutafuta. Alijaribu kutafuta. Aliamua kumfunga mbuzi katika mti jirani na barabara na akakiweka kiatu kando ya ng'ombe, kisha akarudi kuchukua kiatu alichokiona njiani. Alipofika hakuona chochote. Alijaribu kutafuta bila mafanikio. Alijaribu kutafuta bila mafanikio. Alifikiri labda kuna mtu alipita na amekiokota. Akarudi haraka sana. Akarudi haraka sana pale alipomfunga ng'ombe. Akarudi haraka sana pale alipomfunga ng'ombe. Kwa bahati mbaya hakumkuta ng'ombe wake. Kwa bahati mbaya hakumkuta ng'ombe wake. Alijikuta akiwa amepoteza ng'ombe na viatu hakuvipata. Alijikuta akiwa amepoteza ng'ombe na viatu hakuvipata. Ndoto ya utajiri ilipotea. Ndoto ya utajiri ilipotea. Je, tunajifunza nini katika hadithi hii? Tunajifunza nini katika hadithi hii? What are we learning from this story? Please answer this in the comment section below. Thank you.